Matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya, ule muda wako wa kuweza kupokea taarifa zilizogonga vichwa vya habari tangia kuche mpaka sasa muda wa alasiri. Nikitizama saa yangu imegonga saa 10 kamili mida ya alasiri hapa mjini Mombasa. Basi huo muda ushafikia mtazamaji, nikiwa na kukaribisha rasmi na nalifungua jamvi langu la taarifa za Shina la Upeo. Unatizama runinga TV47. Mimi nafahamika kama Mariam Mwacharo. Mtazamaji, tumekuandalia taarifa kemkem kutoka kaunti zote 47. Karibu. Na tunaanza na taarifa ya tanzia ambapo mfanyabiashara Chris Kirubi amefariki. Kirubi ambaye ni mwenyekiti wa chumba cha habari cha Capital miongoni mwa biashara nyingine amefariki baada ya kuugua kwa muda. Kirubi ambaye amefariki katika umri wa miaka 80 atakumbukwa kwa bidii yake katika biashara. Wakenya wamemwomboleza Kirubi maarufu kama DJ CK. Tukiendelea vile vile mtazamaji, tukiendelea kutizama taarifa hiyo katika runinga yako ni kwamba mfanyibiashara maarufu Chris Kirubi amefariki leo akiwa na miaka 80. Mtazamaji, wa Kenya wamemwomboleza wakisema kwamba alikuwa mfanyibiashara gwiji, na taarifa hiyo imeweza kutanda kote nchini, wengi wakisema kwamba atakumbukwa kwa bidii yake katika biashara zake, hususan katika kituo cha taarifa kama vile tulivyoweza kukuarifu hapo awali. Wengineko ni kwamba biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Shituhumi, wadi ya Bunyala Magharibi, eneo bunge la Navakholo, baada ya mwanafunzi wa kidato cha tatu kudaiwa kumuua babake wa umri wa miaka 42 kutokana na mzozo wa ugali. Inaarifiwa babake amekuwa akishauri ama akimshauri mwanawe kuzingatia masomo mara kwa mara bila ya mafanikio. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Violet Auma kutoka Kakamega. Mtazamaji, tizama taarifa hiyo.
Ni kisa cha kustaajabisha ambacho kimewacha wenyeji wa Shituhumi Navakholo vinywa wazi. Inadaiwa kuwa mvulana huyo mwenye umri wa miaka 21 ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya upili ya St John's Budonga alimpiga babake wakati wa chajio, chanzo kikidaiwa kuwa walikuwa wanazozania mlo wa ugali.
Amwambia simunipatie tu chakula nikule. Sasa mtoto akasema si yako, ni yetu ndio tulinunua. Ni hiyo ndio mtoto akaanza kupika tu baba yake. Tayari chakula ilikuwa hapo kwa meza. Walikanyaga hiyo ukali.
Eti ukali je walikuwa wanakula, kamuulizia na huyu mtoto ndo huwa anaenda kupepa miwa, akipata pesa ndo ananunua chakula. Sasa baada ya hiyo mzee akaaga dunia alipompiga hivyo.
Jamaa na marafiki wanasema kuwa kumekuwepo na uhasama kati ya wawili hao, marehemu ambaye huwa ni mlevi akimfokea mwanawe kwa kujihusisha na biashara ya miwa badala ya kutilia maanani masomo yake.
Fika hapa hivi nasikia naanza kitu, kila mmoja shuleni, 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 kila mtoto shuleni. Sasa hiyo neno shuleni akakuja tu na hiyo neno paka kwa nyumba. Chapo gani yenye yuyu mtoto alipika baba yake alitumia nini? Akaniambia ilikuwa ngumi na mateki.
Kwa sasa mwili wa marehemu unahifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Kakamega, huku mshukiwa akizuiliwa katika kituo cha polisi cha Navakholo. Uchunguzi ukianzishwa kubaini kilichojiri. Violet Auma, TV47, Kakamega.
Mtazamaji, tume ya uchaguzi IEBC imezindua rasmi wiki ya kuelimisha wapiga kura nchini katika matayarisho ya kuandaa uchaguzi wa mwaka wa 2022. Tume hiyo inasema kwamba wataendesha uhamasishaji katika maeneo bunge yote 290.
Thank you very much.
Operation within the 5 years which start after the conclusion of a general election. This is the reason for the common question which people ask, what does IEBC do after every general election? The conduct of elections in Kenya follows a 5-year electoral cycle that has 3 phases, namely the pre-electoral period, the election period itself, and post-election phases. And this therefore makes the conduct of election a process and not an event. Just to briefly to say that the pre-election phase covers major activities like legal reforms, continuous voter registration, voter education, development of strategic plan, Budgeting, procurement and staff training. That's the phase we are actually in now, to be followed by the election phase itself, which is a more discernible phase, which includes registration of candidates, audit, certification and publication of the register of voters, determination of disputes arising from nominations and campaigns, setting up election technology, recruitment and training of poll officials, delivery of poll materials, polling results management, election petitions, and retrieval and storage of materials, among other activities. And then after the elections, we have the post-election phase, which is characterized by audit, evaluation, and review of systems and processes, including the legal framework, technology, logistics, and procedures. In addition, the Commission undertakes archival and disposal of election materials during this phase. So in the whole 5-year cycle, the Commission has activities. In this regard, it's informative to note that the 2017 general election cycle was concluded with the launch of the post-election evaluation report on the 12th of February 2019 and the conduct of 11 by-elections arising from the 2017 general election petitions. You remember there was one presidential repeat, 3 members of National Assembly by-elections, and 7 members of the County Assembly election by-elections were held. Out of the 301 election petitions which the Commission faced after the 2017 general elections. Ladies and gentlemen, it's important to note that with the conclusion of election petitions arising from
Tukiendelea, serikali za kaunti zinasema huenda zikafunga shughuli kuanzia tarehe 24 mwezi huu iwapo Wizara ya Fedha haitakuwa imetoa fedha inazodaiwa na kaunti. Serikali za kaunti zinadai shilingi bilioni 102.6 kutoka serikali kuu. Baraza la magavana limelaumu serikali kuu kwa kuchelewesha fedha hizo, swala ambalo limelemaza shughuli katika kaunti. Gavana wa Kirinyaga anasema nyingi za shughuli za kaunti zimekwama.
Sisi hatujapata pesa kutoka Treasury. Kama Kirinyaga sisi tujapata pesa ya March, tujapata pesa ya April, tujapata ya May na sasa tuko June. Hata ukiangalia sijui mshahara tutalipa na nini mwezi huu. Na pia tuko na lot of pending bills ambazo bado hatujalipa, kazi ambazo zinaendelea kwa county. Kwa hivyo tunaomba sana serikali kuu iharakishe na itutumie pesa kabla mwezi hujaisha, kwa sababu financial year inaisha mwezi huu, na ikipita tutapoteza zile pesa zetu ziko katika budget ya recurrent. Kwa hivyo tunawaomba sana hata wasifikishe tarehe 20, wafanye haraka.
Wakenya wanaendelea kupaza sauti zao kuhusu malumbano baridi kati ya serikali na idara ya mahakama. Hii ni kufuatia hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kufutilia mbali uteuzi wa majaji 6 kati ya majaji 34 ama 41 aliowateua. Mwanahabari wetu Boniface Baraza na taarifa hiyo kamili.
Mimi nimesema nituma story saa 12 na dakika 12 na saa 12 na dakika 19. Hapo saa 1 haijafika. Kwa hivyo inamaanisha kwamba story bado haijafanywa. Hata kama ni briefs, si wakati huo, hiyo muktasari si wakati huo. So yali na akanipigia simu saa 12 na dakika 38. Hiyo nayo kwa hiyo records kwa simu yangu kila kitu. So hiyo ni story bado haijafanywa. So mimi mwenyewe hata sielewi ni nani alimwambia kwamba mimi nimetoa story mbaya kwake. Hiyo ndio pia ningetamani kujua.
Kwa hivyo nahofia.
Mmoja mtu akwambia kwamba utaona. Wewe endelea tu vile unafanyanga hivyo, endelea tu utaona. Nakwambia mimi sikudanganyi, endelea tu utaona. Hiyo unajua mtu akisema hivyo sijui anamaanisha nini.
Nafikiri sisi ni messengers tu na tunafanya kazi kulingana na sheria ambazo tulifunzwa. Kwa hivyo iwapo gavana alihisi kwamba ni vibaya kwa Jimmy kufanya ile story ambayo alifanya, angetafuta njia mwafaka ambazo zinatumika Kupitia hata Media Council of Kenya aweze kupeana malalamishi yake huko, alafu Jimmy aweze kuitwa aelezee ni lipi ambalo alifanya baya. Lakini kumpigia simu karne hii ya 21 na kumtishia mwanahabari ni swala ambalo lilipitwa na wakati.
Kwake kibinafsi anaona hako salama tena. Tumeweza kuandikisha ripoti katika stesheni ya Bungoma na tungependa tu kuweza kuomba Inspector General of Police, the County Commander, County Commissioner kwamba hili swala lisichukuliwe lightly. Gavana aweze kuja, aweze kuandika statement, aweze kuapologize kwa Jimmy in person.
Na katika taarifa nyinginezo, wakazi wa eneo la Hindi, kaunti ya Lamu, wanaitaka serikali ya kitaifa kuharakisha fidia baada ya mashamba yao kuchukuliwa ili kufanikisha mradi wa LAPSSET. Baadhi ya wakazi walioathirika na ujenzi wa mradi huo wakiongozwa na Magdalene Njeri wamesema hadi kufikia sasa serikali imewafidia nyumba walizobomoa, lakini haijaweza kuwafidia mashamba licha ya kuwa ndio tegemeo kubwa kwa uchumi wao. Njeri amesema amepoteza takriban mali ya shilingi milioni 5, hii ikijumuisha miti ya thamani iliyokuwa shambani mwake, hali ambayo tayari imepelekea maisha yake kuwa magumu, kwani ana familia inayomtegemea.
Yetu haya ya scheme tumelipia, halafu tumepitiwa na barabara ambayo hii barabara bado hatujakompensetiwa. Tunaipenda hii barabara, lakini sasa wenye wanatucompensate wametuweka hapa, wamefanya nini, wamepitisha barabara na hawajatuangalia wala hatujui mwisho wetu wala tuko kwa giza kabisa. Hii barabara imetuadhiri sana, ni kwa sababu imeng'oa mikorosho ambayo ndio kasho crop yetu ambayo ndio tunauza.
Jambo ambalo limeshtua wengi ni kwamba baada ya miradi kuja, mradi huwa unaleta watu wazuri na watu wabaya pia wanakuja. Hata town ikigrow huwa inakuja wezi na inakuja watu wazuri. Sasa katika hii LAPSSET corridor kuna watu ambao mashamba yao imepitiwa ndani, na hizi mashamba vile zimepitiwa ndani, miti yao ambao walikuwa wanategemea imeangushwa, manyumba imeangushwa, na wanangojea kuweza kuwa compensated na government of the day. Lakini mpaka leo watu wako kwa giza, watu hawajui watalipwa lini, watu hawajui watalipwa nini, watu hawajui ya kwamba kama zile ule uharibifu umefanywa ndio barabara ipitie, kama yote itakuwa covered.
Mtazamaji, takriban chanjo 350,000 ya AstraZeneca inatarajiwa nchini kufikia mwisho wa wiki hii. Katibu katika Wizara ya Afya Susan Mochache amesema kwamba waliopata chanjo ya kwanza watapata chanjo ya pili.
I also want to recognize some counties who have done very well in terms of putting together county blood transfusion officers. And so this team of people within the counties work very hard to ensure that they can sustain, and all of us collectively, the availability of blood. Now, it is important that even as we drive the reforms, that we have got corresponding guidelines and government policies that guide how we now manage our blood, particularly recognizing that there's a lot of emergent issues. And so policies must continue to speak to the issues as they emerge. And I'm
100 Rotary clubs, and I think about 90 Rotary clubs. Now, when we talk about this, we talk of an average of 30 or 40 members per club. I'd want you to calculate that based on the numbers I've given you and just realize the opportunities that blood transfusion has within a movement of like Rotary. I'm grateful, Dr. Nduko, you approached us to give and gave us the reputation, or talked about the reputation of Rotary being a giving organization. Thank you for that opportunity. As we speak, we're already receiving reports from all over our networks, Nyeri, Eldama Ravine, Malindi, Mombasa, of the ongoing exercise.
So I am confident from the Rotary front alone.
Waziri wa Leba Simon Chelugui amesema kwamba kuna mipango ya kuwasajili wazee katika mipango ya serikali ya kupokea fedha. Chelugui amedokeza kwamba wengi watafaidika kwani mpango huo umepata nyongeza ya shilingi bilioni 4.5 katika bajeti iliyotolewa hivi majuzi ya mwaka 2021-2022. Waziri huyo alizungumza katika eneo la Kapkole, kaunti ya Baringo, akisema kwamba wazee 123,000 watafaidika na mpango huo. Zaidi ya wazee milioni 1.1 watafaidika na mpango huo kwa jumla.
We are planning when we receive the funds to increase or to add kuhesabu, kukuja hapa chini kuhesabu wale wazee. Kuna mama wengi na wazee wengi wamehitimu kwa miaka lakini hawapati hii pesa kwa sababu ile register tunatumia ni ya mwaka wa 2017. With this budget of 2021-2022, we expect we got additional 4.7 billion. Tutarudi hapa chini kutoka mwezi wa 9 kuandikisha wazee ambao wamehitimu kwa miaka waingie kwa register. Pia wale watoto ambao mayatima hawana wazazi wanafaidika. Pia walemavu ambao wamesajiliwa hawapati pesa wako kwa hiyo bajeti. So we will be rolling out a new registration and also moving them from analog register to digital register. Ndio wakati nilipochukua hii ofisi, wakati wazee walikuwa wanaenda kwa chief kutafuta pesa, sasa hakuna haja ya kupitia mwingine ama DC ama DO, unapata pesa yako mwenyewe. Na nikitangaza Jumapili Nairobi, message unapata after 1 hour kwa simu yako. All the 1,094,000 Kenyans wanapata message kwamba serikali ya Kenya imekupatia pesa 2,000 na kesho ufike kwa benki yako Equity, KCB, Post Bank ama Cooperative Bank. Hao ndio benki ambao tumeandikiana.
Mbunge wa Nyaribari Masaba Ezekiel Machogu amelalamika kucheleweshwa kwa pesa za hazina ya kitaifa CDF na Wizara ya Fedha. Akizungumza katika eneo la Nyansembe, eneo bunge lake, Machogu amesema maeneo bunge yamepata shilingi milioni 80 pekee kati ya shilingi milioni 137 za hazina hiyo kwa kila eneo bunge. Amelalamikia kwamba miradi mingi ya maendeleo katika maeneo bunge nchini huku mwaka wa kifedha wa 2020-2021 ukielekea kukamilika.
Sisi kama wabunge tumesema na tunauliza serikali ifanye kwa haraka, ni kwamba ukiangalia mwaka huu wa 2020-2021 tunabaki siku chache sana ndio mwaka iweze kufungwa, kwa sababu tukifika 30th of June hiyo ni kama mwaka wa financial year imeisha. Ile pesa ambaye kila constituency katika Kenya inahitaji kupata ya CDF ni milioni 137. Kufikia sasa ile ambayo tumeweza kupokea katika kila constituency ni milioni 80 peke yake. Ile ingine ambayo ndio inatakana kwenda kwa miradi wa mashule na mengine bado hatujapokea. Tunauliza serikali ifanye kwa haraka ili katika huu mwaka kama bado ijaisha tuweze kupokea hiyo pesa, kwa sababu hii ndio pesa ambaye inaenea kila eneo katika taifa letu la Kenya.
Tukielekea Kirinyaga, mtazamaji, maafisa wa usalama kaunti ya Kirinyaga wameanza mchakato wa kunasa makundi ya kigaidi yanayowatatiza wakazi. Kamishna wa kaunti Jim Njoka ametoa onyo kwa kundi ambalo limejibandika jina kama Wisame ambalo limebuni matawi yake katika maeneo ya Kutus, Kianyaga na Kagumo, akisema kwamba yatakabiliwa vilivyo. Akizungumza katika kaunti ndogo ya Mwea Magharibi, Njoka anadai kwamba eneo hilo limejitahidi kujinasua kutoka kwenye minyororo ya kiuchumi ama uchumi mbaya, na ambapo vijana wanajifundisha kitega uchumi kidogo kidogo.
Na mujichunge, mkae mbali, msikuje kutembea hapa. Kuna shida pia ya criminal gangs. Nataka kushukuru maofisa wa usalama wote kwa sababu wameweza kusuppress Mungiki. Wale watu walikuwa Mungiki wameingia kazi zingine sasa, kulima nyanya, kulima kazi zingine, kufanya kazi zingine. We know where they are, we are monitoring them, so we are happy we have been able to suppress that. However, kuna criminal gang ingine ilikuwa inajaribu kuchipuka inaitwa Wesame upande wa Kutus, lakini kwa bahati nzuri officers wa usalama wale wako pande hiyo wamefanya kazi nzuri, wamekamata watu 8 na wamepelekwa kotini. Kwa hivyo hata hiyo we are going to suppress it. Tunataka kutoa amri kali. If you want to form a gang or you want to be a member of any gang not in Kirinyaga County, utatafuta kaunti yako ya kuishi. Na mimi nataka kutoa amri kali kwa watu wa bodaboda. Tumegundua wengine wanajiunga na hizo criminal gangs kama hiyo Wisame, lakini hawana bahati kwa sababu wamenaswa. Kwa hivyo tunataka all bodaboda operators wawe registered before the end of this month.
Mtazamaji, kufikia hapo sina budi kulikunja jamvi langu, lakini kabla sija kufukuza ama hujanifukuza hapa, pengine nikukumbushe tu kwamba mfanyibiashara Chris Kirubi amefa